Unajua nimekaa zangu hapa ofisini najiuliza maswali. Hivi unajua jamaa wa Equatorial Guinea yule Baltazar Engonga sijui alifanikishaje ile jambo. Wewe kugonga wanawake 400. Hii dunia kuna watu kweli kiboko. Si mdomo wake ukoje yule jamaa? Mdomo wake sio alikuwa analamba kitu gani mpaka kinakuwa kama asali, ukitoa maneno tu dem katiki. Ukitoa maneno tu dem katiki. Lakini mimi ukiniangalia kipara changu kwani kina tofauti sana na Engonga? Nani wanamuita Baltazar Engonga? Kuna tofauti gani na Baltazar sasa?
God have mercy upon us.
Hapa kilichopungua kwangu mimi labda miwani tu. Ngoja na mimi nijaribishe. Tena alikuwa anakula mpaka mademo wa nani wa marafiki zake na kaka zake na wajomba. Ila mimi kwa mjomba na shangazi na marafiki zangu mimi labda marafiki zangu tu, lakini kwa ndugu zangu mimi siwezi kula wa kaka zangu na wajomba. Nitajaribisha kwa rafiki zangu. Kuna mshikaji wangu mmoja simpendi, huyo anaitwa Kimaro huyo. Ngoja nifanye jambo, subiri. Yaani hapa niko tu najiwazia mwenyewe ila kwa sauti. Yaani najaribu tu kuwaza eti hivi serikali kwa mfano ya Tanzania inafikiria nini kuhusiana na watu wenye vipara?
Kumekucha, kumekucha.
Unajua watu wenye vipara ni watu wa kuogopesha. Yaani sio kipara kama cha kwangu hiki kilichovutika tu hapo nyuma na nywele zinaonekana. Yaani wale walionyoa kipara kabisa. Yaani ni bora mtu angeacha tu zile nywele zake za nyuma ziendelee kuonekana. Yaani mtu ambaye kipara maybe kameanza alafu akanyoa zote nywele, au mtu ambaye ameamua kunyoa kipara kabisa. Si ndo wanafanana kama Baltazar? Yaani watu wenye vipara ni watu wa kuogopesha. Alafu akiongezea na miwani, yaani huyo ndo kabisa ni mtu wa kuogopesha kabisa. Yaani mimi kwanza nikianza kuona watu wenye vipara sasa hivi sina raha nao, na hasa hasa kwa mke wangu. Yaani sina raha nao kabisa. Na hapa ninawaza, yaani ngoja kwanza niuite mke wangu kwanza nimpe onyo. Aikutana na watu wenye vipara, He, ni kuwa makini nao. Yaani hao ni akina Baltazar Engonga. Yaani sitaki hata kungoja kwanza nimuite mke wangu. Yaani mke wangu ni kama na wewe umeshakuwa kama hawa manabii wa saizi, ni kama vile umeoneshwa hivi. Yaani nilikuwa ndo nawaza sasa hivi hapa nikuite. Yaani nilikuwa nawaza hapa sasa hivi masuala mazito mazito kichwani mwangu, nikasema ngoja kwanza nimuite mke wangu nimuonye kuhusu hili jambo. Sasa mbona umesimama? Njoo ukae hapa na mbona umevaa hilo gauni la kutokea auti? Kwani hilo gauni siku zote ukilivaga unaenda sehemu. Tena mbona sikuelewi? Unataka kutoka sasa unataka kwenda wapi?
God have mercy upon us.
Yaani wewe mume wangu una vituko vituko wewe. Eti sasa masuala ya manabii wa saizi. Sasa manabii wamekujaje hapa tena? Anyway, tuachane na hayo. Sasa mimi nataka nitoke kidogo hapa niende serikali za mtaa. Maana biashara yangu si unajua nataka nikatie leseni. TRA wanasumbua kweli yani. Sasa naona hapa kwa kweli nifanye tu michakato ya leseni hapa ili niwe huru sana kwenye nani, kwenye kazi yangu pale. Sasa tutaonana basi baadaye baadaye, maana tena masuala ya kukaa hapo utanichelewesha mume wangu. Kwani wewe usikuniambia tu mara moja hicho unachotaka kuniambia wakati nimesimama?
Wewe mke wangu, wewe hujui dunia inaendaje wewe. Wewe unajua, wewe ufuatilia kwanza hata kwenye simu yako unajua hata habari inayo trend sasa hizi wewe.
Wetin be this? Wetin be this?
Nikikuuliza tu swali jepesi, habari ambayo ina trend sasa hivi kwenye mtandao wa jamii, ukipita TikTok, ukipita sijui wapi, Instagram, ukipita huko YouTube, haya pita na nani sasa TikTok, nani wapi Twitter. Hii zamani wao alikuwa anaitaga Twitter, sasa hizi wanaweka X. Tena mtandao wenyewe unatisha huo, eti umeandikwa X.
God have mercy upon us.
We? Tena huo mtandao mimi ndio huwa naogopa kabisa, ndio mambo yote yako huko. Tena huko sikushauri mke wangu, tena hiyo usi download kabisa hiyo. Hiyo inaitwa X hiyo. Wewe kaa hapa tu mke wangu mara moja, mimi kuna kitu nataka nikwambie cha msingi, utanishukuru baadaye.
Aya, mume wangu nimeamua kukaa tu kwa kuheshimu, maana unavyosisitiza hiyo habari ilivyokuwa ya muhimu na iwe ya muhimu kweli mume wangu, usinicheleweshe tu hapa habari zako zikaza kijinga jinga. Ehe, ulikuwa unasemaje?
Hivi unajua habari za Equatorial Guinea huko na habari na trend huko? Au wewe umekalisha tu komwe lako hapa uelewe hata kinachoendelea?
Sasa Equatorial Guinea sijui mimi inanihusu nini? Eh? Mimi maisha yangu kila siku yanaendelea. Wewe unaniambia habari za Equatorial Guinea. Mimi sasa nifuatilie Equatorial Guinea, si nchi hiyo. Sasa siko Afrika. Sasa mimi nini sasa nahangaika nini sasa? Wewe nenda kwenye point bwana, unataka nini? Ah.
Yaani wewe mke wangu unataka kuniambia kabisa yani wewe huna habari kabisa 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 za huyu jamaa anaitwa nani Baltazar Engonga. Yaani ina maana wewe hujui kinachoendelea kabisa. Hey, yaani hawa wanawake wengine hawa kweli makomo yao ni ya hovyo. Yaani wewe yaani huyu ndo anaweza hata akatofyolewa kirahisi kabisa.
God have mercy upon us.
Wewe hujui hata kinachoendelea. Kuna watu wenye vipara hapa nchini kwetu Tanzania, yaani hao inatakiwa tutafute shoka tuwakate wote tuwachinje, yaani tuwaondoe kabisa hii nchi. Hawafai. Yaani hao wote ni kama akina Baltazar Engonga. Nini? Baltazar, umeona sasa mpaka nimeita Ndonga. Baltazar Engonga. Wewe una maana hujui habari?
Niache niwahi serikali za mtaa bwana mume wangu. Nilijua tu habari zako za ajabu ajabu. Sasa habari ya watu huko nchi sijui za wapi huko Equatorial Guinea sijui Afrika ya wapi huko pembeni huko mimi inanihusu nini huko mimi Tanzania sasa? Eh? Niache bwana niwahi bwana. Maswala hivyo unajua Yule mzee Komba pale ofisini huwa anawahi kufunga mapema sana yani. Mimi nataka nimuwahi haraka haraka.
Weki mama Mbunya, umesema mzee nani huko unamuwahi?
Ina maana unisikilizi vizuri au masikio yako yameziba? Kazi tu kufuatilia habari za Engonga huko. Nimekwambia mzee Komba. Kwani umeona Komba na Engonga vinafanana au? Nimekwambia mzee Komba nataka nimuwahi ofisini, atafunga. Alafu na biashara yangu nitakuachia wewe sasa ndio uendeshe. Maana unaona unanipanda kichwani. Nimekwambia hivi nawahi kukata nani nipate barua nikakate leseni bwana.
Wetin be this? Wetin be this?
Ah?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, tena narudia mke wangu, mke wangu mara ya tatu. Yaani huyo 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 mzee Komba huyo na kile kipara chake sasa. Hehe. Yaani ndo hapa ningekuwa na shoka. Sasa hivi ningeenda kukikata mapema sana. Maana yule ndio Engonga mwenyewe sasa. Yule ndio Baltazari original. Umeona zile ndevu zake zilivyokaa pale juu ya mdomo? Ni kubwa, he, hapunguzi hata siku moja. Alafu sasa hicho kipara ni kama kioo cha chooni, kinang'aa. Yaani yule ye hafai hata kidogo. Sio kile kipara anakipakaaga mafuta ya Baby Jones, yani hata sielewi ni nini. Yani kinang'aaga. Yani unaweza ukazunguka nyuma yake kuna kisogo hivyo ukaanza kujiangalizia. Yani hapana kwa kweli. Naomba ukienda pale, hiyo ndo umakini ya kwanza ninayokufundisha. Kuwa makini na yule mzee. Kata fasta fasta barua urudi hapa nyumbani. Tena ninakupa dakika 10. Zikizidi tu niko njiani nakuja kukufuata.
Hebu niache niende bwana baadaye, maana unaona huna habari ya kuongea hapa. Baadaye bado tutaonana. Kwaheri.
Najua kaamua kuondoka hapa kwa jeuri yake tu na hataki kunielewa, lakini he, yani hapa nampa dakika 10. Na kwanza dakika 10 yenyewe kwanza ishaisha tayari. Kwani ofisi ya mtaa ni hapo nje tu. Ngoja niende. Yani lazima niende niangalie hiyo barua inavyokatwa. Yani siwezi nikakubali hivi hivi. Yani hapa he, niko nyuma yake hivi. Yani hivi he, niko nyuma yake. Mke wa Kimaro karibu sana. Sasa hivi nilikuwa najiwazia wazia hapa mambo yangu kichwani hapa. Na katika kuwaza kwangu pia nilikuwaza na wewe. Karibu sana, karibu. Unajua ni mrembo mzuri sana na kuelewa siku nyingi. Karibu basi kwenye kiti hapo ukae, tuanze kuyajenga taratibu taratibu hapo.
God have mercy upon us.
Kwani kilichokuleta nini?
Wetin be this?
Unaacha kumwaza mkeo unaniwaza mimi. Wewe mimi nakuhusu nini sasa? Kilichonileta mimi hapa ni barua ya nani ya serikali za mtaa, nataka nipeleke kwa TRA wakanieleseni kwa ajili ya biashara yangu. Sina jambo lingine lililoleta hapa. Na kipara chako hicho umekosa miwani tu wewe Baltazari.
Na hivi tuko ofisini, na mwenyewe alikuwa anafanya mambo ofisini. Basi mama, weka hapo nikukatie nani barua yako bwana, nikuie upeleke kwa TRA maana shakuwa Baltazari tayari. Kaa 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 mama. Wewe mzee Komba wewe, mbona unafanya mambo kwa muda mrefu hivi eh? Yaani barua tu ya kuandika sehemu ndogo tu kwamba mtu anaenda zake TRA kwa ajili ya kukata leseni na kusaini tu kisignature chako hapo na kuweka muhuri. Yeti unachukua karibia nusu saa nzima. Wewe unataka kumfanya nini mke wangu ndani na kipara chako hicho? Nilishasema hivi watu wenye vipara hapa Tanzania ni lazima wote muuawe, hamwezi kuachwa hata kidogo.
Wewe mume wangu vipi tena nawe umekuja kwa ofisini? Nini kilichokuleta sasa? Eh? Mbona una kiherehere hivyo lakini? Ah. Nimekwambia nachukua barua mara moja na naenda zangu TRA. Sasa umekimbia kimbia mpaka umekuja huku ili iweje sasa?
Nilishakwambia mke wangu kuwa makini na watu wenye vipara, na ndio maana nimekimbia haraka haraka. Nimekaa ndani pale nyumbani tu kidogo na nashangaa unapitiliza dakika 10, saizi naenda dakika 20. Wewe unafanya nini hapa ofisini dakika 20 eh? Unakaa na mtu mwenye kipara dakika 30 mpaka 40 ili iweje eh? Barua tu ya kusaini kuweka ki signature tu hivi mara moja na kuweka muhuri, unaondoka zako unakaa naye dakika 30. Huyu ni mtu ambaye hafai. Yaani watu ni vipara, ni hatari mno eh? Yaani kwanza mimi naishauri serikali huku kwenye ofisi zao zote waweke kamera ndani, waangalie kwamba wanafanyaga nini kila siku, wasije wakaanza kututofyolea wake zetu. Huyu mke wako kaja kwa utulivu kabisa na nimeanza kumhudumia vizuri kabisa. Lakini wewe mwehu unaona umeingia humu ndani unaanza kunitukana tukana. Mio Baltazari, sio Ngonga, sio vitu gani nini nini. Wewe umeona nikimtofyola mke wako humu ndani eh? Au umeona nikimtongoza? Wewe umeingia hapa ghafla tu kama ushuzi piu, umeingia tu ndani humu. Hata kugonga hodi ugongi. Unaingia ingia ovyo ovyo tu. Alafu hii ni ofisi unajua, na kesho na kesho kutwa na pia utataka kuchukua barua, sio kuchukua vitu gani hapa kwa ajili ya maisha yako yote yale. Alafu unakuja kuanza kuletea dharau. Ndio kipara changu ndio najua ndio kinafanana na Baltazari. Sikatai, nimekosa miwani tu hapa. Lakini sasa wewe unakuwa kuwa mstaarabu bwana. Acha dharau dharau. Sijui ukoje wewe mzee wewe. Na kipara chako hicho mbona na wewe kimerudi nyuma huko. Ka mstaafu vile, lakini kumbe una miaka 30. Mtizame na bicho lake lile.
Afu naye Baltazari acha dharau, sawa? Acha dharau kabisa. Wewe unaanza kumdharau mume wangu, oh sijui kipara chake kimerudi nyuma, sijui kama mstaafu vile sijui, lakini ana miaka 30. Wewe anakuhusu nini?
Na wewe umenigeuka tena. Kweli hii kazi. Wewe mwalikigeuka mwenye nyota ya umalaya. Hivi ulizani kwamba mke wangu mimi ndo atakuwa upande wako eti? Aache kuwa upande wake mimi mume wake awe upande wako wewe.
Kweli kweli kipunyuli mwalimu Bwinyo wewe. Yaani wewe unataka kuleta mambo ya kipumbavu pumbavu hapa. Unakaa na mke wa mtu karibia nusu saa nzima mnataka tu kuandikisha barua. Yaani kibarua kimoja tu unataka kuiandikisha nusu saa nzima. Tena ukome. Na next time nikisikia hii kitu inaendelea tena, yani nitakuchukulia tu ambayo hata wewe mwenyewe hutaamini. Yaani hicho kichwa hicho nitakitenganisha na mwili. Ole wako tena urudie. Na nitaenda kutangaza kwa wake za watu wote mtaa mzima kwamba mkienda kwa huyo Baltazari pale ofisini muweni makini. Allah. Baba yaishe basi. Unafikia wapi huko sokanze kuambia wake za watu sijui wasije hapo ofisini? Kwa mimi ofisi ya nini sasa? Hebu bwana jiheshimu na wewe bwana. Basi yaishe. Maana si wenye vipara inabidi tuchukue hatua sasa kwa hizi vipara vyetu.